Ndugu watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma. Leo ndugu wafugaji, tunawaletea kipindi kinachohusu ufugaji bora wa kuku wa nyama, yaani broilers. Tunavyosema kuku wa nyama ni kwamba hao kuku ni mahususi kwa ajili ya kuzalisha nyama, wao hawana matumizi mengine. Na tunavyosema broiler ni kwamba ni kuku wa kizungu wameandaliwa kiwandani kwa ajili ya kutunzwa ili waweze kutoa nyama. Na tunavyosema broilers ni tofauti na kuku wengine kwa sababu wao wanakuwa haraka sana. Ni kwamba kuna kuku sasa hivi broiler ambao unaweza ukawatunza ndani ya wiki 4, siku 28 wanakuwa tayari kupelekwa sokoni. Na wengine wanaweza wakaenda wiki 5 au 6 ambao wanakuwa wako tayari kwa ajili ya kuliwa. Sasa basi, ndugu watazamaji, leo tutakwambia mambo gani muhimu ya kuzingatia ili uwe na ufugaji wenye tija na uweze kujipatia kipato kwa ajili ya kwako binafsi, kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya taifa kwa ujumla. Mambo yafuatayo ni muhimu kuzingatiwa. Jambo la kwanza, ni vizuri ukapata vifaranga bora kutoka kwenye chanzo kizuri kinachoaminika. Kama unanunua vifaranga labda wa Interchick au vifaranga wa Silverland au vifaranga wa kampuni zinginezo, ni vizuri ukajiridhisha, je, hawa kuku ni bora? Hawa kuku watanipa matokeo mazuri? Kwa sababu vifaranga wakiwa wana shida, wakiwa ni vifaranga waliokuwa dhaifu, basi hata katika ukuaji wao utakuletea changamoto nyingi. Jambo la pili ni kuzingatia banda bora. Banda lisiwe banda linaloingiza maji, banda lenye na unyevu, au banda linaloruhusu upepo na hali zinginezo za kutoka nje ambazo zinaweza zikaathiri au vifaranga. Jambo la tatu, sehemu ya kufugia lazima uwe umejiandaa vizuri kwa vyombo vya kunyweshea au kuku, ambao vyombo viwe vya kutosheleza kama unavyoona katika hii video. Jambo lingine, uwe na vyombo vya chakula viwe vingi vinavyotosheleza kadiri ya au vifaranga ulionao. Jambo la tatu, maji utakayowapa hakikisha yawe ni maji safi. Ukitoka katika vyombo ambavyo katika hivyo vyombo kuna chanzo cha joto, lazima uwe umejipanga vizuri. Kama utatumia chanzo cha joto kutokana na umeme au utatumia mkaa, basi uwe na uhakika kwamba hilo joto litasambaa kwa usawa katika banda lote. Kama unavyoona katika video, vifaranga wanakimbia kimbia, wanatembea. Hicho ni kiashiria kimojawapo kwamba joto linatosha, kwa hiyo vifaranga hawarundikani sehemu moja. Ukishatoka katika banda bora, basi tuende katika chakula. Ni vizuri mkulima au mfugaji ukajiridhisha na chakula utakachowalisha kuku, kwa sababu sasa hivi kuna watu wengi wanatengeneza chakula cha kuku, lakini kama hujaridhika, hujajiridhisha, basi hicho chakula ukinunua unaweza usipate matokeo mazuri. Kwa hiyo ni vizuri ukapata chakula kutoka chanzo kinachoaminika, na chakula kiwe kina ubora uliothibitishwa, chakula kiwe kina virutubisho vyote muhimu ili vifaranga waweze kukua kwa wakati, kama tulivyosema wiki 4 mpaka wiki 6, basi huo una uhakika kuingia sokoni. Jambo lingine la kuzingatia, utunzaji au management. Mtu unayompa akutunzie vifaranga, akulelee huo mradi wako, ni lazima awe mtu makini, mtu mwenye upendo, mtu anayejua anafanya nini. Si kuleta mtu ukimwambia wape chakula asubuhi anawapa saa 4, unamwambia wape mchana awapi, anasahau, anaenda kufanya mambo mengineyo. Huo mradi utakuwa ni mradi usiokuwa na tija. Jambo lingine la kuzingatia kabla hujaanza kufuga kuku wa nyama, ni vizuri uwe umeshatafuta soko. Kama hujapata soko ukafuga utapata shida, kwa sababu hawa kuku wanakaa kipindi kifupi, wiki 4. Kwa hiyo ukifikisha wiki 4 hujapata soko ukaendelea kulisha, utapata hasara kubwa, kwa sababu kuku wa nyama ukipeleka sokoni kama Dodoma ni shilingi 6,000, Dar es Salaam ni shilingi 7,000. Hata ukipeleka kuku wa uzito gani bei itakuwa ni hiyo hiyo. Kwa hiyo kama ni kuku anatakiwa wavunwe wiki 4, wewe ukapambana soko likapatikana baada ya wiki 6, kwa hiyo utakuwa umeshaingia kwenye hasara kubwa sana. Kwa hiyo ndugu mfugaji, sisi tunakushauri kabla hujaanza kufuga kuku wa nyama, ni vizuri ukatafuta wataalamu wakakushauri vizuri. Vile vile ukatafuta soko mapema, ukajiridhisha kwamba jamani, naingiza vifaranga leo, baada ya wiki 4 watakuwa tayari. Kwa hiyo lile soko lako liwe tayari, wakishafikisha wiki 4 wewe ni kubeba kuku na kupeleka sokoni. Na jambo lingine la muhimu la kuzingatia, ndugu wafugaji, ni vizuri ukapiga hesabu mwanzoni kabla hujaanza kufuga. Ujue kama unaingiza vifaranga 500 watakula kiasi gani kutoka wameingia bandani mpaka siku ya kutoka. Chanjo, kuku wa nyama wao wanachanjwa chanjo za awali zile mbili, Newcastle na Gumboro. Kwa hiyo ni vizuri uwe umeshajipigia gharama ya kupata pesa ya chanjo na nani atakaye kuchanjia vifaranga wako. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye mapema, kuweka kumbukumbu. Lazima uwe na daftari lako la kumbukumbu, ujue umetumia shingapi, vifo vimetokea vingapi, mtu anayewatunza unamlipa shingapi, kama ni mabanda ya kukodi utalipa shingapi, ili baada ya mradi, baada ya kuuza ujue umepata faida kiasi gani, mtaji ulikuwa kiasi gani, ili utakavyoingiza raundi ya pili uwe na kumbukumbu sawia. Kwa hiyo watazamaji wetu tunawapenda na tunawashauri muendelee kufuatilia vipindi vya Mkulima Smart TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma, na mkipenda huduma zetu basi msiache kutupigia simu, sisi tupo kwa ajili yenu. Karibuni sana na bye bye.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.